Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Bwana, sisi ndugu zako Waislamu na tunajua wewe Muislamu mwenzetu, lakini msikitini kule hatukuoni, tukasema tuje tukuulize una changamoto gani, labda tumekuudhi au nini, kwa nini huji msikitini bwana? Shekhe mkimwendea siku ya pili atakuja msikitini. Mmefanya kazi kubwa kabisa, lakini hamna, tunangoja jaula jaula. Kingine namba 4, kusimamia malezi na maadili mema kwa vijana wa Kiislamu na kwa Waislamu kwa ujumla. Maadili, jambo linalozungumzwa sana sasa, tatizo la mmomonyoko wa maadili. Sisi limo ndani ya katiba, na tunaposema kuna mmomonyoko, maana yake hatujatekeleza katiba yetu, hatujasimamia maadili, ndio maana mmomonyoko upo. Tungesimamia kuanzia ngazi ya familia kuja juu, mmomonyoko usingekuwepo. Kwa hivyo kuwepo kwa mmomonyoko ni kuonyesha kwamba hatujatekeleza kazi yetu vizuri, hatujatekeleza moja ya madhumuni ya baraza, kusimamia maadili kwa vijana na kwa Waislamu kwa ujumla. Namba 5, kuwahimiza na kuwasaidia Waislamu nchini kuanzisha miradi na shughuli za kiuchumi na uzalishaji mali kwa lengo la kuupiga vita umaskini. Empowerment. Viongozi wa baraza mnatakiwa mtengeneze njia na muwasiliane na watu wenu kwa ajili ya kuwa na mipango ya kiuchumi. Watu wetu hawa wanatakiwa tuwaandalie mipango ya kiuchumi. Hivi sasa ziko fursa za kuunda vikundi na kupata pesa. Hivi sasa tunazo benki zinazofuata mfumo wa Kiislamu. Tunabaki wapi? Tunakwama wapi? Wataalamu tunao, tuwatumie ili Muislamu huyu. Kumbe miongoni mwa madhumuni ya baraza ni kupiga vita umaskini. Sasa hauupigi vita umaskini, mwisho utakuvamia wewe mwenyewe. Inakuwa na wewe ni katika wale wale, mtu akikuona kwa anakuja. Hapana. Baraza kupitia katiba hii linatuonyesha miongoni mwa majukumu yetu sisi viongozi kutengeneza mipango ya kuupiga vita umaskini kwa kuwa na miradi. Katiba imeeleza kabisa kuwa na miradi, tutengeneze miradi akina mama, vijana, tutengeneze miradi. Akina mama sasa wanachukuliwa katika mifumo mingine kwa sababu tu ya hela ndogo. Kama inawezekana watu kuwa na SACCOS, kwa nini sisi tusitengeneze SACCOS? Kwa nini tusitengeneze mfumo wa kuwezeshana? Kama watu wana upatu wa kuchangiana, kwa nini sisi tusiweke mfumo wa kuchangiana? Kwa sababu katika upatu kila mmoja anachukua pesa yake, hakuna anayechukua pesa ya mwenzake. Kwa nini hatutengenezi mifumo ya watu wetu kuingia katika mifumo ya kutengeneza uimara wa kiuchumi? Tuupige vita umaskini. Umaskini sio ucha Mungu. Kwamba wewe ukiwa maskini hali mbaya ndio unaonekana mcha Mungu? Hapana. Kwa sababu itakuwaje umaskini ni ucha Mungu wakati kuna nguzo ya hija? Itakuwaje umaskini ni ucha Mungu wakati kuna zaka? Itakuwaje umaskini ni ucha Mungu na huku kuna sadaka? Ni lazima utengeneze uwezo wa kiuchumi ili uweze kutekeleza zile nguzo ambazo zinahitaji nguvu za kiuchumi. Namba 6, kufungua, kujenga, kusimamia au kusaidia Kuendesha misikiti, mali za wakfu, huduma za afya na matibabu kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania litaona linafaa. Alhamdulillah, tunayo tayari miradi ya zahanati. Allah aitie taufiki.
Amin.
Kusimamia, kuhimiza, kuimarisha au kusaidia kuweka mipango ya ukusanyaji na utunzaji na utumiaji wa zaka na sadaka kwa kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu na katika kuinua dini na maendeleo ya Waislamu. Jambo la zaka, lazima tuwe na kamati ya zaka, kamati ya zaka na sadaka, na lazima tuwahamasishe na tuwaelimishe matajiri wetu, ila kukaa yeye akakusanya zaka yake kisha akatia kwenye bahasha kumi kumi ili watu wapange msururu kwake, hiyo sio zaka. Tuambie, zaka ina malengo maalum na malengo yake ni yule anayepewa zaka aweze kupata kusimama ili na yeye atoe zaka. Sasa milioni 70 unatia kumi kumi kwenye bahasha, alafu mwezi mzima wa Ramadhani kila siku misururu natoa bahasha ya kumi kumi. Hiyo sadaka shehe. Zaka ina malengo. Kwa hivyo tuwe na utaratibu wa kuanzisha kamati ya zaka, mfuko wa zaka na sadaka kwa ajili ya kamati ya zaka, na kuwatambua wale wahitaji na kuwashawishi watoaji ili tushirikiane kwa pamoja, kiwe kitu kimoja chenye nguvu, badala ya kila mmoja kutoa kwa namna anayoitaka. Kusimamia na kuendesha au kusaidia kuendesha mipango ya utunzaji na malezi ya watoto yatima, watu wasiojiweza na maskini, huduma za kijamii, watu wasiojiweza, mayatima na kadhalika. Umuhimu huo. Kusimamia na kuhimiza na au kuweka taratibu za mipango ya hija na umra na huduma zake. Hija hiyo. Kusimamia, kuendesha au kusaidia kuweka mipango ya ndoa, talaka, mirathi na haki za kurithi mali za Waislamu zinazoachwa bila wenyewe. Kuweka mpango wa kusimamia utekelezaji wa ibada za Kiislamu na sherehe za sikukuu za kidini kama vile kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikukuu za Idi, sikukuu za mwaka mpya, na inapendekezwa kuwa siku hiyo ya mwaka mpya wa Kiislamu iwe ya mapumziko kitaifa. Hii iko ndani ya katiba na Allah atajalia siku moja. Zanzibar tayari kule mwaka mpya wa Kiislamu Zanzibar ni mapumziko, bado huku inshallah. Kutoa au kupokea misaada kwa ajili ya maendeleo na kudumisha mila na utamaduni wa Kiislamu na usawishaji wa hali njema za Waislamu wa Tanzania. Kuweka uhusiano na ushirikiano kati ya Baraza Kuu na Waislamu wa nchini Tanzania na kuishi kwa amani na watu wa dini mbalimbali nchini Tanzania. 14, kukopa kutoka benki na taasisi za fedha za ndani au za nje, kukopesha, kununua, kuuza, kuhamisha, kuondosha na kuweka. Mambo haya yote yamo ndani ya madhumuni ya baraza. Kuanzisha miradi ya uchumi na uzalishaji mali na kuwekeza katika taasisi za rasilimali. Kila mkoa una uchumi wake, kila mkoa una uchumi wake kama mkoa, kilimo kadhaa, biashara kadhaa. Mashaallah, hapa kilimo kinawezekana, lakini uvuvi unawezekana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.